Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Kufika kwako hapa ni neema kutoka kwa Mungu. Siyowe kama ndio mikrofoni ya mzuri ya wae, lakini basi tutatembea vile mbele, tuendelee, tutasi tuache kupita pita tafadhali. Kama kuna vile tutatengeneza, tuvitengeneze kwa limoja. Amen, amen. Kama kuna lenye tutatengeneza, tulitengeneze kumedia, kumiziki, tutengeneze kwa limoja. Amen. Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu, nasi leo Bwana tunakuimbia utukufu na heshima ni za Bwana. Malaika kusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu. Sijui kama kuna mtu mmoja anaweza nisaidia kuimba hii nyimbo. Tunakuimbia utukufu na heshima
Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu.
Nasi leo Bwana tunakuimbia utukufu na heshima ni za Bwana. Ita Baba, Bwana, kwa neno lako tunasimama hapa tena kama vile mtumishi mbele za Baba na kama vile mwana mbele za Baba. Mara ya kwanza ninasimamisha bendera yako ya ushindi mahali hapa. Bendera ya ushindi mahali hapa isimame. Kila kazi za mwovu ibilisi zikashindwe. Kila kazi za wanasiri wa giza zikashindwe. Kila kazi za wachawi na walozi zikashindwe. Ninazinyamazisha ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka isiyotokana na nguvu zako na kila nguvu zisizokiri uwezo wako mahali hapa zinyamanze kimya katika jina la Yesu. Nalika uwepo wa mbingu kusimama hapa kwa jina la Yesu. Neno ni lako, tutumie kama utakavyo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Na kusalimia katika jina la Yesu. Na kusalimia katika jina la Yesu. Unajua, napenda Mungu sababu yeye ni mwema kila siku. Na neno la Mungu liko nasema siku za mwisho wengi watajitenga na ukweli na wataambatana na uongo.
Siku za mwisho hazikuanza leo. Siku za mwisho hatutazichunga, lakini tuko katika siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza wakati mitume waingie kazini, ndipo siku za mwisho zilianza. Sababu neno la Mungu linasema ya kwamba siku za mwisho watawatesa kwa ajili yangu. Na ni ole kwetu kwa sababu zile dalili za kuja kwa Yesu Kristo ziko na tutimilikia kusiba leo. Lakini kanisa tunabakia mkuzuba, tunabakia mujazz, tunabakia mu TikTok, WhatsApp, Twitter, Instagram. Vyote ni vizuri, lakini tunabakia tuko distrait. Novelas, Telemundo, vyote tunaweza kuvifanya, lakini tunasikia ndani ya roho tunatulia. Tukiingia musport, tukiingia mlwazi, for sure everyone feel anajisikia iko mumudo, anajisikia iko mzuri. Lakini tukisema habari ya neno la Mungu, tukisema habari ya neno la Mungu, mioyo inakuwa migumu, usingizi inakuja, uzito wa kutamka hata Bwana asifiwe inakuwa vigumu. Na tuelewe kama haiko sisi, ni kanisa imekuwa na vita, na kanisa haiko hii nyumba, kanisa haiko jengo, kanisa haiko ile manyumba makubwa makubwa, kanisa haiko hivi viti, lakini kanisa ni moyo wako. Mungu atusaidie. Kanisa ni moyo wako. Sasa tunaweza sema amen. Unasikia mate inakuwa vigumu mkinywa pale useme amen, unasikia mate inamezeka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Eh bwana. Mzee nani mwalichokoza korali? Kuko mzee mwalichokoza korali leo. Bo mimi ndio pastor wa korali. Mimi naona leo wapi? Muko naimba, hamna furaha, mnasifu, hamna furaha. Ile nyimbo ya kwanza ibaliimba njoo ya hii. Ile nyimbo. Ha? Ozalinzela. Ile nyimbo mnaimbaka unasikia kabisa muko naimba muko nafata njo matembre man. Lakini niko nasikia nami banaimbishaka kila siku mzuri. Mimi nasikia leo wapi? Unajua kama mumafiga mnatoka harufu mzuri. Hata mtoto haya kula anasikia leo tutakula kuku. Ha? Bwana asifiwe. Zamani si mnajua wazee kama mtakula kuku walikuwa nakupatia chakula kwa watu unasema leo sitashiba kwa sababu kwetu niko na chinja. Na shi mnajua kama mkiimba mzuri ninjo motel yako. Siseme kama mnaimba vibaya, lakini Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende maneno ya Mungu. Asante, asante. Mungu awabariki. Nilikuwa nasema kama kanisa ni moyo wako. Na kanisa ikipigwa vita, usione ijengo. Usione kanisa la Throne of God hii jengo, lakini ona moyo wako. Amen, amen. Bujumbe inaweza kuya tuombee kanisa. Tuombee kanisa. Shi tunaanza ona hii nyumba, lakini ona moyo wako. Amen, amen. Yawezekana moyo wako ndio shetani, wewe ndio shetani anata bouleverser, anata perturber. Lakini kwa sababu Mungu hatasema mtu mmoja na anasema kanisa, makusudi kila mtu akesheye moyo wake. Amen. Hizi siku zote nilisema ndajikaza kuwa mwalimu. Ndajikaza kuwa mwalimu. Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu. Acts chapitre 1 Verset 8. Acte chapitre 1er verset 8. Aliye na Kiswahili
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Soma tusikie.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
mtakuwa mashahidi wangu
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Tusome kwa lugha ya Kimombo, inasema hivi: Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'à l'extrémité de la terre. Amen. Ukisoma kuluzungu inasema hivi: but you will receive, tafadhali, but you will receive a power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth, the word of the Lord. Amen. Tuko nazungumza kila siku kwa ajili ya vision ama maono, na mubeba maono na mwenye maono na msaidizi katika maono. Tukasema ya kwanza, mwenye maono njoo nani? Kanisa tulifundisha mwenye qui est le visionnaire? C'est Dieu. Nani porteur wa vision? Hein? Jésus, oui. Mais aussi porteur wa vision ni ule serviteur ambaye Mungu aliétablir ama aliinua ama akampatia vision makusudi ya hubiri ama pane message ama pane prophétie ama aonye, ça dépend na gisi Mungu alikuwa na vision yake soit juu ya mtu, juu ya nation, juu ya kanisa, juu ya taifa ama juu ya mji fulani. Bwana asifiwe. Tukaendelesha kuonyesha namna gani Mungu aliita Musa, hatutarudia. Amen, amen. Na kila mercredi tuko najikaza kufundisha. Me hapa tutaongelea juu ya nguvu. Neno la Mungu linasema mtapokea nguvu wakati Roho atakuja kwenu. Nisaidie, salimie ndugu yako, mwambie amani kwako. Mtapokea nguvu. Ukisikia mta kusema hamu, kama utapokea kusema kuna kitu kutoka kwa fulani, ndio utapokea kenye haukukua na kusema. Wakati mwingine mitume hawakukuwa na Yesu akawaambia hivi, nimewatuma nyinyi kondoo katika umbwa mwitu, na akachukua wawili wawili akawatuma, akatuma mitume. Lakini wamoja waliporudia wakasema, se ya kwetu tulikuwa tunaona mapepo wanatutii, vitu vinafanyika. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo waliwatii, kwa sababu mlikimbiza mapepo, lakini mfurahi kwa sababu majina yenu inaandikwa katika ufalme wa Mungu. Na wanakutanana Si ndio vile? Lakini wanafunzi wakauliza, mbone tulianza tangu muda unapita, lakini sisi mapepo haikuondoka. Yesu akawaambia, kuna vingine mtapokea kwa sababu mlifunga na kwa sababu mlikesha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hamtavipokea tu kwa sababu mnapenda ama mko na Yesu pembeni ama mnatembea na Yesu ama juu Yesu aliwatuma, lakini mtavifanya kwa sababu mliomba na mkakesha. Sio kama mtu mmoja ananisikia. Haiko kutembea tu na Yesu tu ndio kufanya miujiza. Haiko kutembea tu na Yesu ndio kufanya vya ajabu. Haiko kukua na Yesu ndio kufanya kazi mzuri, lakini utafanya kazi wakati unafunga na unakesha. Amen, amen. Ndio Yesu anawaambia hivi, najua mlishakuwa pamoja na mimi, masomo yote nilishawasomesha, mlishakuwa na formation, mais qu'est-ce qui reste? Il faut mkuwe na puissance. Amen, amen. La puissance de faire quoi? De travailler. Shangilia jina la Bwana. La puissance de travailler. Tu peux être bien formé en économie, tu peux être bien en médecine, tu peux être bien en logistique, tu peux être bien dans tout mon domaine yako. Mais si tu n'as pas la puissance de le faire, utakuwa un vaurien na uko na bagage. Amen, amen. Unaweza kuwa mécanicien wa bien, uko na talent, moteur ikichanga maji inagonga, lakini ukikuwa mécanicien wa mzuri unajua pale na hapa naweza faa hivi. Mais kama hauna puissance, moteur atakushinda kufungula kwa sababu mikono haina nini? Puissance. Mungu atusaidie. Bangapi bako na masomo ya mzuri mais habana puissance? Yesu akawaambia, vous recevrez, si ndio vile? Sio nitaga. Vous recevrez. Fiti. Ah, ndio. Vous recevrez. Mtapokea. Kusema à l'instant là balikuwa hawayapokea. Mais vous recevrez. Quand? Lorsque le Saint-Esprit atashuka kwenu. Le Saint-Esprit, c'est quoi? Le Saint-Esprit, c'est la puissance. Amen, amen. Le Saint-Esprit, c'est l'énergie. Le Saint-Esprit, c'est la capacité. Le Saint-Esprit, c'est la force. Le Saint-Esprit, c'est un guide. Alléluia. Mais vous recevrez la puissance que lorsque le Saint-Esprit surgira sur vous. Ndio wakati mtapokea. Kama Roho hafiki, kusema mtabakia baemvorie, hamtafanya kitu. Na ndio wakati mtaenda, mtakuwa mes témoins en commençant en Judée, Jérusalem mpaka Samaria, mpaka mwisho, the end of the earth. Mungu atusaidie. Naona Yesu iko nafanya nini hapa? Iko na laga mitume, iko na laga muda ya mwisho na wanafunzi. Vous savez bien que tunaweza wafundisha, lakini mwisho wa kuwafundisha yetu itafika. Mwalikuwa anapokea anapokea, mwenye hakukuwa anapokea anabakia zira. Mwingine mwe Mungu ataleta, yawezekana atampatia ingine vision ya haiko tena mwa ile alitia ndani yao. Amen, amen. Bishop Justin alikuwa anafundisha sana juu ya deliverance, eh? Si ndio vile? Juu ya deliverance. Na mimi nikaingia sana mwa ile deliverance na hatuyaiacha. Me kuna ingine namna Roho ananipatia makusudi tukomalishe nini? Kanisa. Amen, amen. Hatuyaacha ya deliverance. Mais je vous dis la vérité, mtakuwa délivré wakati mnajua vérité. Kwa Ingine vérité yo peke itabadélivrer. Kuna ingine vérité wakati unaijua inakuweka nini huru. C'est la parole de Dieu. Kama mtajua kweli na kweli nawaweka. Mwalikuwa président wa Light of Victory juzi alikuwa na yake vision, lakini mwana anamfuatilia iko na ingine vision. Mungu atusaidie. Sema Yesu iko kutaya mwisho na wanafunzi, hakuna tena kwa watakutana, hakuna tena kwa watafanya réunion, hakuna tena kwa watawaitisha. Iko kule, iko na waambia, wapendwa, mulishafundishiwa me nilishabatuma, musiende kabla hamyapokea Roho Mtakatifu. Mwe hakujifunza hatapata tena, mwe hakuelewa hatapata tena, mwe hakujua yenye alikuwamo hatapata tena. Wakati aliwaambia mwende Jerusalem, ndipo mtachungia nguvu. Nasema nguvu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na Yerusalemu njo mtaingia mchambre haute. Kuna vingine hautapata kama hauko mchambre haute. Chambre haute ni wakati uko na charge, ni wakati uko na charge batterie, ni wakati uko na charge batterie. C'est lorsque tu lis la Bible, c'est lorsque tu es près de Dieu, tu es en train de parler avec Dieu, c'est lorsque tu es en train de dialoguer avec Dieu. Ni wakati uko na charge vya kiroho, kwa sababu sio nakuya imba hapa utadégager. Kuna ingine force itatutoka, kama vile Yesu alisema, nasikia Petro nguvu zinani. Baimbaji mjue kama wakati mko naimba mko na décharge. Amen, amen. Mko na décharge, mko na tupatia, tuko na badécharge, tuko na banyonya zile nyimbo. Même il y a des esprits mauvais, il y a des esprits de diable, il y a les envoyés de diable, il y a les sorciers. Quand vous vous tenez ici debout, il y a des flèches de diable yenye ziko na sukumwa makusudi wamedéstabiliser. Mena tu mulikeshea kazi, l'esprit de Dieu inasimama, mmoja wenu asianguke hapa, mapepo simupige hapa, muna décharge. Mais mjue mkisha décharge, mulikuwa na ingine vita moya ya kiroho ya mwelewa. Mais leo tunaanza kuya tu tunajua kama tunaenda imba. Zamani tulikuwa naenda imba. Sasa tunaimba, unakutana mmoja yetu banaanguka chini, mapepo zinawapiga, pengine wanaanguka kwa altar. Juu ya nini? Kulikuwa esprit mbili zeziko napigana vita. Mungu atusaidie. Lakini leo ishakuwa sa mouvement liturgia. Je vais aller chanter, je vais aller prier. Non. Sache bien que lorsque tu es en train de prester, il y a les esprits mauvais yenye ziko nafanya vita na wewe. Même ici où je suis en train de prêcher, il y a des esprits zenye ziko envoyés avec les sorciers, avec les diables, zenye ziko pale kudéstabiliser culte. Mwezi tanzia ko ni mwenye iko nafundisha, mwenye iko naimba, mwenye naongoza, mwenye afanya. Raison pour laquelle vous recevrez la puissance lorsque Roho Mtakatifu atakuja. Maintenant j'ai une question. Nani mwanaweza weza kazi ya Mungu kama hana nguvu za Roho Mtakatifu? Haleluya. Kaambia enende mchambre haute d'abord. Combien de jours? Mungoye. Tangu Yesu maombi ni ya nguvu. Akakamata Petro, Yohana. Nilisema Yesu alikuwa na combien de clics? Ha? Mu mafundisho nilisema Yesu alikuwa combien de clics ya ba apôtre ya mitume yake au wanafunzi wake? Oui? 3. Kulikuwa clique ya combien? 70, 12, 3. Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliondoka na 3 d'abord, en sachant que là où je vais, ces trois peuvent m'aider. Petro, haukupata saa moja na wewe kukesha pamoja, hakuna puissance. Raison pour laquelle wakati Wayahudi walikuja wakamata Yesu, kila mtu alikula kwe, kwa sababu hawakukuwa na nini?
Ulishaokoka meungana na tembea na kisu ya Petro. Mungu atusaidie. Ba Petro wangali hapa, kwa natembea na kisu. Na yani iko na Jezi, lakini hii boro inaweza nisaidia. Ungana na Yesu meuko natembea na irizi. Ungana na Yesu meuko na shanga mkiuno. Uko natembea na Yesu meuchawi hauwaki. Uko natembea Yesu nasema hii inaweza nichunga mtu hajuwaki. Uko natembea, uko na mpanga ya Petro. Yesu iko na Petro, na Petro angana tumainia nini? Tujibiana, angana tumainia. Ambia mwenzako depose mpanga. Haleluya. Wakati walifika ndani, njo Roho walishuka. Wakati Roho walishuka, souvenez-vous que Pierre alikuwa naogopa, Petro alikuwa naogopa, lakini wakati Roho alishuka akasimama plene mchana mzima neve, akaanza tangaza mahali alikuwa anajificha, ye peke akaanza tangaza, mnajua juu ya ule Yesu, njo maana hivi nakuwa hatuleo, hata mtu ambie hatuleo, wewe hatuleo, sie hatuleo. Mimi mnajua ule Yesu mliwa juzi, hatutaogopa, iko mzima, alifufuka, alishinda mauti, alishinda kifo, na leo anatuma Roho, na leo anatujalia. Na kama na wewe hauitike, amini tu, atakuokoa, ataokoa nyumba yako, ataokoa baba yako. Pilato na nikasikia, ya ule Yesu waliua, ule Yesu walichinja, kumbe ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Tulizania vinaishia pale, kumbe ndio kazi inaendelea. Hata na mimi naacha tu, mimi naokoka, mimi naokoka, mimi naokoka, mimi naokoka, mimi naokoka. Moja, mbili, disi, tatu, mpaka ngapi? Halo? Hamko nanisikia? Mpaka ngapi? 3000. Haleluya. Kwa sababu Petro alipokea nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kuna ingine itafanyika si kwa sababu wewe ulifanya, ni kwa sababu Roho iko ndani yako. Amen, amen. Amen, amen. Na ndio vision ya Yesu ikapata nini? Ikapata mlango. Ikapata mlango. Acha nikwambie, vision ya Yesu ni kwamba injili itawale ulimwenguni pote. Lakini shida ni kwamba benye bakubeba vision habakuwekwa na force. Akawaambia juu pate kwanza kupeleka vision ilikuwa na force. Nikuambie batumishi mingi bako nashindwa mkazi ya Mungu. Batumishi mingi biko nasema tunawaachia vyao. Batumishi mingi bako nashikana mihali ni kwa sababu hawajazwe Roho Mtakatifu. Lakini ukikuwa na Roho Mtakatifu hauna bezo ya kusukuma uende ku maombi. Roho Mtakatifu ye peke atakuwa kona kusukuma. Siku mingi hauombi, siku mingi hauombi, unakosa amani. Saa usingizi nataka huyo unalota kwa shimama, unalota unachelewa nini? Kanisa. Mungu atusaidie. So nasikia mwili inaluma, ye peke anakutia nguvu. Unakia sikio unasimama, anakunawi, unaenda mdusha, unanawa, unakia acha niende tu. Unaenda. Roho Mtakatifu. Amen, amen. Zamani shie sasa tuko naimba. Unakutana mvula ilinyesha, eh? Papa Longa anajua kule Someki na kule Kerdi, unaya Kerdi, Keredi. Wangapi banaiwa Kerdi? Ukienda Keredi, il faut ukuwe na moyo ya nini? Ya nguvu na shiba Kerdi. Mkartie ya Kerdi. Mvula ikinyesha hauna transport ya kupita kule Muumba, Nguba, lakini unadusula mu makartier. Il faut nakuwa na viato mbili. Ukwe kwanza swate na ponche ya matope, swate utakutana ukishuka mluzibeli yala, na viato ya kwenda vala mkanisa. Lakini unavala pantalo unaikunja hivi, mvula iko mingi hautaje, unaruka matope, matope inapanda mpaka hapo kushemizi. Unakimbia tu uende wapi? Mkanisa.
So nafika mkanisa, benzeni wanakuonea huruma, wanaleta hishifo, wanaanza panguza tu, hautajiona hapa. Wanaanza panguza, eh? Unaingia mkanisa, matope iliana kushemizi, mewe haujali matope, unaona kazi yenye utafanya. Amen, amen. Uimbe tu. Haleluya. Nakumbuka tunaingia mu maombi. Tukiingia mu maombi, mimi ndio dede wa kora. Ifo nifunge mlango 20h30. Lakini 19h mvula inaanza nyesha. Ama 18h. Mimi tu nimetoka mbali, ifo nianze angalia kwanza kwenda kula baadi juu 18h kwetu habayasoma. Mungu ambariki mzee Mgenge. Napita kwanza kwa mzee Mgenge, tunakula. Nakausha mangoma naenda kukanisa. Sasa pale niko nachunga dede na badede wanakuwa makali. Niko nachunga leo Dorcas wa hapa chini akikuya na retard anarudia. Na ikala sene nea tra na kanga porte. Kuna wengine pastor alikuwa anakuja anasema unaona basi jua anachowahurumia. Baingie tu habataingia kukiraba, baikale pale. Sema ombi nakolea sababu roho aliwasukuma ingawaje wanachelewa. Unakia kutana shi wote tulishakuwa movement ya Roho Mtakatifu. Na wewe ndio tena unasimama, unaweza wawekea mkono, Baba wasamehe kwa jina la Yesu. Wasamehe kwa jina la Yesu. Unaweza waingia mnaimba na mnaimba katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna Roho ambaye anawajaza kuwasaidia kufanya kazi ya Mungu. Mvula ikinyesha naweza sema Baba katika jina la Yesu. Angalia wale wanatoka Mkukwe, wale wanatoka Muhungu. Mvula iko mingi. Unaanza jikuta uko wewe peke. Lakini kwa sababu ya roho iko ndani. Mtu mwenye hana roho anasemaka byabo vile. Mimi nawaachia. Lakini nikwambie wewe ni kanisa, haiko vyangu kwa sababu ni vya baba yako aliye mbinguni, na roho ni wako, na roho ni ndani yako. Utakuwa nasema kazi ya baba haitakufa, kazi ya Mungu itasimama juu ya ule roho ambaye anapana vitu tofauti, lakini roho ni mmoja, na ndio atasimama anasema kazi ya baba haitakufa, inasimama inaendelea, kwa sababu kuna nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Wenye hawana roho wa Kristo bro. Mungu atusaidie. Si nilisema leo niko nafundisha. Sukuma, hautaenda kanisa unaita telefoni. Moshe, leo nilichoka, niko busy. Eh bwana, siku nyingine niko busy. Mwingine anakuambia moshe kanisa, unaona mimi naomba yako sitaenda kukanisa. Ambia mwenzako kuna vitu nahitaji. Wenye wanajazwa na Roho Mtakatifu wanasikia kukosa mkanisa, wanakosa kitu. Mungu atusaidie. Si wakati unakuta unakosa nyimbo za wokovu. Aya ya ya. Nasikia sikukuwa mkanisa. Sikuimba ku nyimbo za wokovu. Nasikia tu nilikuwa iko saa quelque part ku picnic, fasiga, nasikia kuna kitu minakosa. Nilikosa sifa na maabudu, kuna kitu minakosa. Ndio maana Daudi alisimama akacheza, akacheza. Haikukuwa tena yeye, alikuwa roho ndani yake, kwa sababu kwa akili za mwanadamu angiona manguo zilishaanguka na anakimbia, lakini sababu roho alimjaza akasema vyote ni mali ya Mungu, na hii mwili ni mali ya Mungu, na sifa ni mali ya Mungu, na roho ananiongoza ni mali ya Mungu. Acha nicheze, acha niimbe, acha niruke. Sio wote waliopewa neema, waliopewa neema walikataa neema, mavazi kaanguka. Daudi banakia mwambia weki president kizima, hakujua sababu ya roho ambaye alikuwa na mwanime. Amen, amen. Leo kanisa inapoteza Roho Mtakatifu. Kanisa haina tena Roho Mtakatifu. Ndio naanza kutana kila kitu bakualiki, kila kitu bakuiti, kila kitu bakuiti, kila kitu bakuiti. Mwambie unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na ndio maana wengi wanashindwa sababu hawana nguvu za Roho. Bapastari ba mingi balishakuwa ba mihali sababu hawana Roho Mtakatifu. Acha nikwambie, tangu Yohana ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu. Batumishi mingi leo Kukula leo na kula kesho ni vya papa. Mtu analala njala mumwabo na kesho atakula, na kuna siku anasema mimi natoka mumwetu. Mungu atusaidie. Jona kutana mtumishi kama hawakumpanga hubiri, mimi hawanipatie madhabahu. Benye bako na Roho Mtakatifu. Kama Evelyn anafanya kazi kwa utukufu wa Mungu, Ombeni anafanya kazi, Murula anafanya kazi, na mwingine anafanya kazi. Najua kama leo haiko turu yangu, Mwenyezi Mungu iko saa hayapenda mimi nisimame. Yawezekana hayanipatia chakula, yawezekana hayanipatia vya kupatia waimbaji, yawezekana hayanipatia vya kupatia kanisa, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yake anamwambia tulia kwa magoti, ombea mwenye iko na huduma, ombea mwenye iko na zamu, makusudi akiomba, akihubiri, ahubiri kwa faida ya kanisa yote mzima. Haleluya. Lakini leo kanisa moya hapa batu banakuya, nikizani na hata bishop alituambia mafundisho na mimi na yule kanisa bashemasi banakuya, bwana mmoja hakukuwa anaingia mkanisa. Wakati anaona bibi yake anaanza ingia mkanisa na watoto, naye akasema hata na mimi nianze wafate. Sasa nafika mkanisa anakutana bibi yake ni mwimbaji, watoto ni waimbaji. Sema na mimi sasa kazi gani ndakuwa nafanya? Siwezi imba, siwezi hubiri. Lakini sima inakuwa uchafu. Acha nikamate na miki koropo, niko na kuya koropa siku moja. Sana kia koropa, mtu mmoja mwimbaji akakia mwambia mnakuya na mayasho ya sho. Mnakuya na mayasho ya sho. Unajua kama si ndio tulivianzaka, unakuya na mayasho ya sho. Ule mtu akasema, bandugu, na mimi naacha kanisa na sitaingia tena. Nikwambie, mtu kukosa Roho Mtakatifu anaweza fukuza wengine katika huduma. Mungu atusaidie. Mtu kukosa Roho Mtakatifu anaweza décourager wengine. Nasikia mule habanione yako, mule bananipembeni zaka, mule habanipatie heshima yangu. Alors que mwenye uko naambia ni mtu naye ana moyo, naye ana mawazo na anaweza développer. Unakutana Mkristo akuyete na seno. Kuna pasteur mmoja kunaambia Bakristo sonona pale na kwa mtu vile nanza pana tu macho. Un membre des anciens kunaambia Bakristo mimi napanangu tu nini kusema wanafanya hao habaniuli. Ule Mkristo kesho atakuwa halo. Kanisa tuko pamoja? Tuko pamoja. Ule Mkristo kesho atakuwa. Lakini Mkristo mwanajaza roho. Sasa nakiamwambia, bana niambia, bana anasema mbona nyinyi ndio mnatuongoza? Mbona nyinyi ndio mnafanya hivi? Na namwambia na kuombea Roho Mtakatifu akutie nguvu, uelewe na mwelewano na muongozo katika Roho Mtakatifu, makusudi mtusimamishe na sisi tusimamishe wengine na kazi ya Mungu inaendelea. Lakini unasikia Mkristo asema mimi walishanishangaza. Mimi kwanza Mr. wangu tena cha kumi yangu nasikia ati vraiment na siwe nafanyani depuis ni kusia yua maana ya Mungu aone kanisa huruma. Haleluya. Haleluya. Lakini mwanajazwa Roho Mtakatifu atamkemea na kuona shetani huyu mwanataka tuingilia makusudi tuseme jambo la kuvuruga. Njoo leo nakutana hauiwe Mkristo, hauiwe mzee wa kanisa, hauiwe mchungaji, hauiwe mhubiri, hauiwe evangelist, hauiwe shemasi, hauiwe mwimbaji, sote tunaanza kuwa tu hivi. Mungu atuonee huruma. Ukishajua ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu, Roho anakuwa ndani yako, Roho anakuongoza, ule ule Roho anakupatia bagage. Amen, amen. Ule Roho anakupatia mzigo, kwa sababu yeye ndio intermediaire wetu na Mungu. Anakupatia mzigo, ndio tunaweza rudia tena ku vision. Amen, amen. Mtu kupata vision ya kwanza nilisema mercredi, ukipata vision lazima ukuwe na nini?
Objectif, merci. Tukasema mwangalie njoni purpose. Mungu akubariki. Mkristo mwenye hana objectif ni Mkristo wa kusumbua. Batoto ya Mungu tuko. Batoto ya Mungu tunyoshe vidole. Kama uko Mkristo sans objectif, uko épine. Épine c'est quoi? Mwiba. Bebe kia ikala hapa bwana. Karibu. Ikala hapa hivi. Mungu akubariki kukia kanisani, ikala pale hivi. Amen, amen. Shangilia jina la Bwana. Ndio Roho wa Mungu ule. Tunafurahi tunaingia nyumbani mwa Baba. Mkristo mwenye hana objectif ni Mkristo mwenye hajua kwa mchangapi. Niko na pastor anasemaka hivi ni vya changapi hivi? Vya tuko ni changapi? Vya tuko nafanya ni changapi? Lakini un chrétien anapaswa kuwa na objectif. Na objectif ya kwanza kama vile Mkristo ni kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio objectif yetu ya kwanza. Ukishaelewa mimi ni mwenda mbingu, mwenda mbingu kuna ingine masharti ambayo anapewaka, sio kama uko naandika. Objectif ya kwanza Mkristo ni nini? Kwenda mbingu. Na mwenda mbingu kuna ingine shurti ambayo anapewa. Mwenda mbingu hapiganaki, mwenda mbingu haloki, mwenda mbingu hazini, mwenda mbingu hachawiki, mwenda mbingu haibi, mwenda mbingu hana problem, mwenda mbingu hafanye hiki, mwenda mbingu. Njoo nakutana mwenda mbingu pamoja na ule Roho Mtakatifu na objectif zenye iko nazo. Mwenda mbingu iko nasema hapa bali ni kwanza, na kwa sababu bali ni kwanza juu niko mwenda mbingu, nisiharibishe objectif yangu. Mimi objectif yangu ni nini? Ni kwenda mbingu. Kwa msai vya kukuja ni vya kunitilia obstacle. Aha, kama unaona obstacle mjia yako, obstacle unafanyaje? Amen, amen. Kama uko na nguvu na sote, kama uko na uwezo na dévier. C'est ça un chrétien. Alléluia. Alléluia. Mkristo mwenye hana objectif ni Mkristo ambaye bakipiga ngoma na pendo anaruka ngoma na pendo, bakipiga muziki mubwati naye anaruka muziki mubwati, bakisema tutatue naye anatatue, bakisema tulewe naye analewa. Donc ye hajui kumcha changapi ata bo. Basi tuache tu. Mkristo mwenda mbingu anajuaka kama vyenye niko nafanya bitaplaire Bwana wangu. Haleluya. Haleluya. Ukishaelewa objective, your purpose is what? Pale utatumika selon objectif yako. Hautasema vyako. Jua objectif yako na yoko na vifanya. Na vingine vinabakilia pale. Mungu asifiwe. Kisha ukishakuwa na objectif, unajua kile vision yako ni nini. Si uko déjà na objectif, déjà unakuwa na nini? Na vision. Vision juu ni plan hii safari yangu na msafari, il faut vya kuimarisha safari, vya kuendelesha safari. Mena juu vision uiépanouir, uikomalishe, premièrement unapaswa uelewe vision. Amen, amen. Unapaswa uelewe nini? Unapaswa uelewe vision yetu ni nini? Vision yetu ni kwamba twende ulimwenguni pote tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mais est-ce que kweli wewe peke una évangéliser? Est-ce que kweli nikasema juzi kama shibote tuko jamaa ngapi? Batumishi bopeke. Batumishi bopeke. Ukiona hapa mbele tuko 10. 10. Kila mtu alete dede. Ça fait combien? 20. Ile dede tulileta, kila mtu analeta dede.
40. Inakuwa 60. Juu dede naleta dede inakuwa 60. Ba serviteur tu, batumishi tu, tukienea 60 tutiako wengine baimbaji nao bako 10 banaleta dede inakuwa combien? Unakutana tunaenea saa hatuyatia Wakristo yote. Sasa Mkristo akileta mumoya mumoya, kama Wakristo biko 50 tutakuwa combien? Hayakuwa 200. Mungu asifiwe. Si tunakuwa 200. Mais pourquoi nous les serviteurs hatulete bakaribu yetu? Na walikuwa karibu yetu hatuwaoni. Mungu atusaidie. Ça veut dire quoi? Anemo nikiona pasteur ale mtoto mwalikuwa ni mwako haingie tena mkanisa, najua nimkataza siku naingia mkanisa, si ndio vile? Mtoto mwalikuwa karibu yako Pasteur Long, karibu yako kabisa, tonami ukitomboka anasikia, mehakuya tena mkanisa. Watumishi wa Mungu, nani wanamfukuza mkanisa? Preza, tuko nafundisha watoto wa Mungu, nani wanamfukuza mkanisa? Pasteur Long. Mekutana entourage yangu mimi yote Alexandre, entourage bale banakuwa na hiyo vraiment Alexandre akisema antukana nasikia, hawakuya tena mkanisa, mtasema nani waliwafukuza? Pasteur Alexandre. Maintenant regarde bien, we entourage yako yote balikuwa na kuya tena mkanisa, hawakuya tena. Pourquoi? Tulishawafukuza. Lakini kama ni kanisa ndio liwakwaza, tuseme pasteur, lakini wewe uko karibu yako unapaswa ujue kama pasteur alimkwaza. Ukishajua jua alikushinda hautamaborde, unakia leta habari kwa pasteur. Pasteur, ule mtu hakuye tena mkanisa juu alimkwa. Kisha kanisa nayo inatafuta utafiti, kwa sababu mwanadamu ni mwana, inatafuta namna ya kumwendea na kumrudisha tena kwa Mungu. Lakini ukutane wewe, huyu dada alikuwa anakuzoea, hakuye tena, hata mwalika nishacha yenu. Example, siseme kama ndio niko hapa ni example. Huyu kaka alikuwa anakuzoea, hakuye tena mkanisa na nishacha yenu. Unaona huyu alikuwa Lubiri. Sasa hebu mbona ulikuwa unatoka Lubiri, haukia tena, bila bilishanichokesha. Mie na sita. Watumishi wa Mungu tunaweza fukuza watu mkanisa na hatujui kama tuko nafukuza watu mkanisa, lakini wewe peke angalia entourage yako. Amen, amen. Leo ta petite sœur s'appelle, mloko yako anaitwa tena Grace. Mimi nashangaa ukiwa mkanisa. Na umwambie pastor yako nakuta sina nimero yake nilimwita. Juzi mimi nalota, mimi naona Grace haiko mkanisa. Mimi naona haiko mkanisa. Mimi naona haiko mkanisa. Mimi il faut nitafute nijue pourquoi Grace haiko tena mnini? Dimanche passé hakukuwa. Tena leo hakuna. Na juzi nililota haiko. Ça veut dire kuna habari Mungu anapenda tujue Grace iko namna gani. Amen, amen. Amen, amen. Ama sote Mungu anapenda tumfanyizie maombi. Kuna mama nilikuwa napenda leo tumuombe pendo, simuone. Mungu atusaidie. Usiku yote niko nalota pendo pendo pendo. No, lazima tumfanyizie maombi ya hapo. Lakini yawezekana iko safari au lakini naisema tu kwa sababu simu. Amen, amen. Roho wa Mungu akishakupatia vision, il faut na make sure vision inaeleweka. Amen. Vision ikieleweka, ndio Biblia inasema utaanzia Yerusalemu. Yerusalemu unaenda Yudea, Yudea Samaria, Samaria unaifika mwisho wa dunia. Yerusalemu c'est où? Yerusalemu c'est dans ta maison. Amen, amen. Si ndio niko nasema entourage. Yerusalemu, ambia ndugu yako Yerusalemu ni nyumba yako. Yerusalemu ni nyumba yako. Yerusalemu ni kabila yako.
Yerusalemu ni lugha yako. Sasa wengine wanasemaka aseme kanisa ya wafulani. Acha nikwambie, Yesu alianza kazi na wanani? Yesu alianza kazi na wanani? Yesu alianza kazi na nani? Na bandugu yake, ile entourage yake. Nikwambie ni ole kama injili ya huko na hubiri wa kwenu hawaikubali, lakini ni furaha kama injili uko na hubiri wa kwenu wanaikubali. Njoo Yerusalemu. Ukishatoka Yerusalemu, Yerusalemu c'est dans ta maison, dans ta famille. Ni mule mwenu, kulugha yako, kabila yako, nchi yako, c'est ça Jérusalem. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mena Mkristo uliye pale, yua kama uko na mission, na ukicomprendre mission utaifaire comprendre wengine mkiswahili yetu ya Bukavu. Kama ufaire comprendre wengine, una fail mission. Mungu atusaidie. Unatumikana wenzenu hawakuyaki, entourage yako yote haikuyaki, na marafiki yako hawaikuyaki. Unaelewa mission yako? Ha? Kanisa, unaelewa mission? Halo. Haleluya. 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 Kuelewa mission, unaifaire comprendre ule neighbor wako. Unamuita. Mena unajikaza. Ukishamaliza Jerusalem unaenda Samari. Samari ilikuwa neighbor wa nini? Wa Jerusalem. Si ndio vile? Sasa Samari ni wapi? Kama ulikuwa Mkongomani unahubiri Rwanda. Kama ulikuwa Murega unahubiri Mushi. Kama ulikuwa Mushi unahubiri Mubembe. Kama ulikuwa Mubembe unahubiri Mutembo. Kama ulikuwa Mutembo unahubiri Munande. Kama ulikuwa Munande unahubiri Mukusu. Kama ulikuwa Mukusu unahubiri. Unaenda mpaka Samari. Mkitoka Samari nabo wanaenda na mission, banaelewa mission. Julisha ba faire comprendre mission yako nini, unabafaire avaler ile mission, nabo wanaenda. Nikauliza question mercredi, barua zote ze Paulo aliandika, nyingi yazo aliziandika kwa mprison, si ndio vile? Na kama haukuwa najua, mingi ya barua Paulo aliandika alikuwa katika nini? Jela. Lakini ma question SLC, zile mabarua sasa alikuwa anazituma, nani alikuwa anazipeleka? Na iko mprison, iko détenu, si ndio vile? Nani alikuwa anapeleka zile barua? Wa Samari, tuseme wa Jerusalem anapatia wa Samari, wa Samari anapeleka Yudea, wa Yudea anapeleka, anapeleka, anapeleka mpaka na kufika kwetu kwa Afrika. Shangilia Bwana. Sasa na ukianzia mumwe, wewe uko na ndugu yako wa damu yako, lakini haiko rafiki yako, si ndio vile? Lakini naye yuko na rafiki yake, naona rafiki yake naye yuko na rafiki yake. Tukienda vile kanisa tayara Yudea, tunaenda sasa kwa wazungu, tunaenda mu makontina, tunavuka makontina. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Meacha nikwambie, vision inapaswa kuwa clair. Vision inapaswa kuwa nini? Clair. Si clair ya kuonekana. Vision inapaswa kuwa praticable. Vision inapaswa kuwa praticable. Vision inapaswa kuwa comprehensible. Vision inapaswa kuwa mesurable. Mungu atusaidie. Vision inapaswa kuwa mesurable. Njoo nikaonyesha, nikaambia watu lazima ujimesurer. Vraiment hii kazi ya Mungu gisi niko naifanya, ndio gisi ninapaswa niifanye. Hii vision Mungu alinipatia, Sasa inapashwe kuwe ae unaimesurer. Amen, amen. Hapana kulamuka tu nilishakuwa pasteur. Hapana kulamuka tu niko evangelist. Hapana kulamuka tu niko mwimbaji. Hapana kulamuka tu niko Mkristo. Lakini ukikuwa Mkristo lazima ujimesurer. Sasa nilishakuwa Mkristo, ndafanya nini? Sasa niko evangelist, ndafanya. Sasa niko intercessor, ndafanya. Niko mwimbaji, ndafanya. Na ndafanya haiko se vision ibakie ile ile, mais vision izale nini? Matunda na ikomale. Haleluya. Izale matunda na ife nini? Izale matunda na ife nini? Haleluya. Haleluya. Vision inapaswa kuwe clair, praticable, mesurable, hein? Juu izale matunda. Amen, amen. Kupratiquer vision maintenant c'est quoi? Mitume balibapatia vision, mais bakapenda babakilie pale pale, bapratiquer vile balibaambia. Njo mateso ya kanisa ikakuja. Mateso ya kanisa wakati ilikuja, sawa nakimbilia Korinto, juu vision ilikuwa ndani yao, wanaanza ipratiquer. Amen, amen. Sawa nakimbilia Efesi, vision ilikuwa, banaanza ipratiquer. Sawa nakuya Ethiopia, banaanza ipratiquer. Jina la Bwana libarikiwe. Na we Mkristo wa Throne of God lazima upratiquer vision ya Yesu alitia ndani yako. Hautakuwa shemasi wa jina tu. Kuna watumishi wa jina. Ambia mwenzako kuna watumishi wa jina. Sema tu. Kuna mtumishi wa jina. Bamuite tu evangelist. Mais pratiquer maintenant kazi ya mwinjilisti. Wapi? Pratiquer kazi ya muombaji. Wapi? Pratiquer kazi ya shemasi. Wapi? Pratiquer. Unakutana batu wanabeba tu mzigo ya majini, lakini kupratiquer sasa ile kazi rien. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mimi niko nafundisha kanisa. C'est inconcevable. Tuko naanza ibada tuimalize bila shemasi. Mchungaji anaabandonner poste ya mchungaji, anaenda kwa kwanza shemasi, kwa panguza viti. Tuachiane. Haleluya. Visite tunapashwa ifanye, lakini wainjilisti wanapashwa elewa kufanya uinjilisti. Kuomba tunaweza omba kuombea kanisa, lakini muombaji anapaswa jua kuombea kanisa. Njoo kweli, watoto wa Mungu, sipendi niwafichike kweli, hata mtasirika, lakini niko napana kweli yangu kama vile kiongozi, kwa sababu ndaulizwa. Amen, amen. Kuna siku ndaulizwa, na we utaulizwa yako, utaulizwa yako. Shemasi hajue kama napanga kiti mjuma. Hauko shemasi, uko na jini. Mungu atuonee huruma. Mwimbaji hauye kama banaimbaka mjuma. Hauye fasi yako. Mena ukishajua uko na vision, una pratiquer vision, il faut najua fasi yako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Yo, njoo vile. Na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Kila mtu abatamwambia aseme songa. Anaya kama nasonga. Piga pendo. Anaya kama lazima nipige pendo. Piga ngoma. Habata kukumbusha juu na yua pendo ni lazima niipige, ngoma ni lazima niipige. Hubiri, ni lazima niende tu hubiri. Amen, amen. Nimalize kusema hivi. Juzi nilisema mercredi, bashemasi yote mgeni anafika kukanisa, hapana kunipigia simu na shemasi hayakuwa na mgeni mumikono. Ahakikisha mgeni alifika kukanisa, alishakuwa naye mumikono, Alishawaza atakula ye, atanawa ye, mwisho akamate rendezvous na mchungaji. Amen, amen. Sie kama nimejieleza. Mkristo mwenzangu, mgeni anakuya kukanisa, haiko wajibu yako kukamata mgeni, mkamate asipotee. Ita shemasi. Hapa tunapata mgeni, na mimi ndio nilikuwa tu kukanisa, lakini baba mchungaji alituambiaka kazi ya kupokea wageni ni ya shemasi. Lazima kila mtu afanye kazi yake makusudi usikie ulizwa na Mungu. Amen, amen. Ukishafanya kazi bibi na kushinda, leta sasa kwa ngazi za juu. Na shida na tutashinda, tunabeba kuzingine ngazi. Na zile ngazi nazo zikishindikana zinabeba kuzingine na zingine na zingine, mpaka tunakia sema tukiona vinatushinda Baba twakuachia. Haleluya. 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 Na wewe Mkristo, patia shemasi kazi. Alipanguza kiti, kuya uikale kwa ile kiti, asikie mzuri kama alipanguza, na wewe ukakuya ukaikala. Juu kama haukuya uikala na muhimu kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilia jina la Bwana. Tusimame tuombe kidogo.